Wewe ni nini sasa?
Aki mami, naumwa na tumbo.
Ati tumbo? Ni simu. Si unashindana kwa simu? Simu ndio inafanya unaumwa na tumbo. Unafikiria simu haiwezi kuaffect?
Sasa simu inahusiana aje na kuumwa na tumbo yangu sware?
Lazima uumwe na tumbo juu ya vile unashinda kwa simu. Unajua vyombo ziko pale zimekugojea. Ukimaliza kuumwa na tumbo, uende uoshe hizo vyombo.
Nitaosha aje vyombo na wewe mami, nilikuwa naumwa na tumbo.
Mukami, Mukami, sinakukataza na mambo ya simu. Ona saa hii bado unaumwa na bado unatumia tumbo. Ndio maana maumivu haiwezi isha. Unaongezea tu maumivu juu ya maumivu.
Hapana, hii ni biashara.
Mukami, eka hii simu yako siku moja uone hiyo mwili yako ikikuwa sawa, hutawahi umwa.
Sasa simu inanihusu aje na tumbo swari?
Huwezi osha vyombo lakini kwani ni mikono zinaosha? Kwani ni tumbo inaosha vyombo? Si ni mikono? Tumbo ikiuma osha vyombo itaacha. Tumbo ikiuma osha nguo itaacha. Kwani sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaumwa? Mimi unasikia ni complain mwili? Mukami, amka. Amka uoshe vyombo na uwekelee hiyo chakula iive.
Sasa makazi hata nikiwa mgonjwa.
Ama ni mimba?